Sasa saa 9 hii, saa 10 kasoro.
Nimepigiwa simu, nimeambiwa pale nilipopanga pale maji yameingia ndani, yalivyoingia yamenanie yamejaa ndani mle, yalivyojaa sasa hakuna kitu nakisamini nakipenda kama ndala zangu. TV imeenda na maji. Ndala sasa yani bora TV, yani kulikuwa kuna waisiri zangu zimeondoka na maji.
Sasa mimi nitegemea tutalala mpaka asubuhi, lakini saa kama mpata dharura. Ila umenisurprise sababu uliniambia uko huru, hamna shida, kila kitu kiko sawa.
Maji ndo yameharibu, ila mapema tu. So namba yangu na tazidi kuwasiliana.
Haya.
Aya, lala mama, lala mama.
Ndio basi tutaifungia mlango.
Aya, na urudi, hakuna wezi, na urudishia hivi. Aya.
Jamani, kama nimeibiwa. Hamna mwingine, ni kijana ndio kwenda kukota watu jamani. Halo. Samahani, nimeamka hapa asubuhi naona sioni simu yangu, sioni pesa zangu kwenye pochi. Sasa jamani, nani kaingia kachukua? Na humu ndani mtu wa mwisho tulikuwa naye ni wewe. Na hamna mtu mwingine aliyeingia humu ndani. Kwamba kuna mtu sababu nimeacha mlango wazi, kuna mtu ameingia na amechukua pesa zangu na simu yangu. Yaani simu yangu hiyo ni iPhone ngapi? Simu yangu ya gharama. Hela hizo zitakuwa nilipe, kuna bili za watu ambazo nilikuwa nadai nitakuwa nizilipe saizi asubuhi. Jamani, nimeamka tunakuta na vitu hamna. Tukomai kuleta watu vijana watu nyumbani jamani, watu sio wajua. Naomba kama umechukua pesa zangu na hiyo simu naomba nirudishie tafadhali. Naomba unirudishie hizo vitu kama umechukua. Na kama yani hivi navaa dakika ngapi na zangu Tanga kwa mganga wangu. Nimeshasema nikienda huko wewe au nani ameshachukua na kwamba kitakachomkuta mimi siwezi kusema. Yanaongeleka vipi?